Karibu tena katika video yangu. Kama wewe ni mgeni, kumbuka kubonyeza kitufe cha SUBSCRPTION ili uweze kupata video zangu mbalimbali zinazohusiana na maisha, ndoa, mapenzi na ukweli mbalimbali ambao utakufanya wewe uweze kutanua wigo wako wa ufikiriaji. Ni mimi Mr. Abdunnoor, karibu sana. Bila kupoteza muda, turuke katika video yetu ya leo. Mwanamke ni kiumbe ambaye ametokana na mbavu za mwanaume kulingana na vitabu vya dini, lakini mwanamke pia ni kiumbe ambaye ana ukike ndani yake unaomwezesha yeye kubeba ujauzito wa miezi 9 na kuweza kuzaa kabisa, kuzalisha kiumbe mwingine. Ila pia mwanamke ni kiumbe ambaye amechukuliwa kama kiumbe dhaifu au kiumbe cha starehe katika jamii. Lakini mwanamke ni kiumbe ambaye ni hatari sana. Mwanamke ana nguvu kubwa sana katika jamii yetu ya leo, ila kwa sababu mwanamke hajajitambua mwenyewe, mwisho wa siku anajikuta anaziua nguvu zake mwenyewe bila yeye kutambua. Sasa anajiua katika misingi gani? Hemu tuone. Mwanamke anaiua nguvu yake mwenyewe katika msingi wa kuwa na dhana ya mimi ni duni. Hii dhana ni dhana mbaya zaidi, na ni dhana ambayo amekuwa anatengenezewa na jamii kwamba wewe ni duni, wewe unabidi uwe chini siku zote. Kwa mwanamke anajua kwamba kuna baadhi ya majambo siwezi kufanya kwa sababu haya majambo yanafanywa na wanaume peke yake. Sasa hii inampelekea kuua nguvu yake ya kuweza kuwa na influence katika jamii, ya kuweza kusimama yeye kama yeye na kujitegemea. Kwa hiyo lazima aangalie hii dhana, lazima aichunge sana ili kuweza kusimamisha nguvu zake mwenyewe. Dhana nyingine ambayo inaua nguvu ya mwanamke ni dhana ya maisha tegemezi. Mimi kuna mtu ananiandalia maisha. Yaani hasa hawa mabinti ambao bado wanasoma soma wadogo wadogo, wanatengenezewa dhana fulani kwamba wewe kuna mtu anakuandalia maisha, wewe kuna mtu anakupambania, unahangaika vya nini? Hemu tulia nyumbani ili uweze kusubiria kuolewa. Hii ni dhana ambayo inakuwa inaua nguvu ya mwanamke katika jamii. Wanaishia kujifelisha, tena wengine wanadiliki mpaka kuacha shule, hawafanyi vitu ambavyo vitawasogeza mbele kimaisha. Mwisho wa siku wanaishia kukaa ndani na kuwa wake wa ndoa tu, wanaishia kulea familia. Mwisho wa siku they cannot stand alone and develop their lives. Jambo la tatu ambalo linaua nguvu ya mwanamke ni hisia na mihemko. Wanawake walio wengi hawapendi kutumia akili katika kufanya maamuzi yao au katika kufanya uchaguzi. Wanapenda kutumia hisia. Hii ni kitu ambayo inawafanya wanakuja kufanya wrong decision au wanafanya wrong choice. Mwisho wa siku wanaua nguvu yao ya kuweza kusimama katika jamii na kufanya kitu fulani ambacho ni very very amazing. Zaidi watabaki kuonyesha nguvu yao ya uwezo wa kuvumilia na uwezo wa kulea familia. Jambo la nne ambalo linaua nguvu ya mwanamke ni chuki baina yao. Wanawake hawapendani, wanawake hawasifiani, wanawake hawapelekani mbele, zaidi wanadidimizana. Wanawake hawapendi kushirikiana kwamba tushirikiane tusogezane mbele. Ni wachache sana ambao wanatengeneza vikundi na kusogezana mbele. Kwa nini? Kwa sababu wana chuki baina yao. Zaidi wataishia kusinichiana, zaidi wataishia kurumbana vitu ambavyo havina msingi. Mfano mzuri ni ndoa ambazo zina ukewenza ndani yake. Baada ya kusimama kama wanawake wawili, watatu, wanne na kupushiana mbele na kusogezana mbele mbadala wa kumtegemea mwanamume, zaidi wanaishia kurumbana kwa sababu ya vimalimali alivyonavyo mwanamume. Hata katika wanamuziki kufanya kolabo mwanamke kwa mwanamke ni mara chache sana. Zaidi atamtafuta mwanamume. Kwa nini? Kwa sababu anaona akimchukua mwanamke mwenzake atampushi mbele, mwisho wa siku yule mwanamke mwenzake atamzidi. Hii ni kitu ambacho kinasababisha kupoteza nguvu yao kama wanawake. Jambo la tano ambalo linadidimiza nguvu ya mwanamke ni kutopenda kazi za kutumia akili na kutumia nguvu katika kufanya. Ni wanawake wachache sana ambao wanapenda kazi za uandishi wa vitabu, uandishi wa scripts, uandishi wa makala, utengenezaji wa videos. Wanawake wachache ambao wanapenda graphics designing. Yani wanawake ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu asili ya mwanamke hapendi kazi zinazoumiza akili wala kutumia nguvu. Wanapenda dezo dezo. Mwisho wa siku unakuta wanawake wengi wanaishia kujiuza, wanaishia kufanya kazi baa, wanaishia kutumikia ndoa. Basi mwisho wa siku nguvu yake kama mwanamke ya kusimama katika jamii na kujitegemea na kuonyesha kitu fulani ambacho ni very very amazing inapotea. Ni mimi Mr. Abdunnoor, asante sana kwa kuiangalia video hii. Karibu tena katika video ijayo. Bye for now.